Anajua Kiarabu.
Aenda akasome nahau
Yaani ya kwanza msomea ya pili ni sasa ati naye ashakuwa Mwarabu mweusi, Mluya huyu. Huyu Mluya ati haelewi Kiswahili, haelewi Kizungu, anaelewa Kiarabu.
Mnyore. Mnyore.
Wewe tangu lini Wanyoro anajua nini Kiarabu? Usinichokoze bana.
Anajua.
Haya, 7:12. 7:12 Yoshua. Yusufu usinitafute. Mimi siangalii hati hiyo aya kwa Kiarabu, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari. Kwani lazima niangalie? Twende mwalimu.
Na mwalimu
7:12 Yoshua.
7:12 Yoshua inasema, ndiposa wana wa Israeli,
Naam. Ndiposa sasa ndo anasema ati Waisraeli wamefadhilishwa. Biblia inasema ndiposa wana wa Israeli, twende
ndiposa wana wa Israeli
sawa,
hawawezi kusimama mbele Ya adui Zao.
mbele ya nani? Zao. Kwanza Waisraeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao. Swali, kwa nini hawawezi kusimama mbele ya adui zao? Mwalimu teremka.
Wakawapa visogo Adui zao, kwa sababu wamelaaniwa.
Nani? Kwa nini? Kwa sababu wamelaaniwa. Waisraeli ni laana, washalaaniwa. Mbona walilaaniwa? Amosi 2:4. Amosi 2:4. Angalia tabia zilizofanya mpaka wakalaaniwa. Wao unakuja kutuambia ati wamefadhilishwa, ati wao ndio zamani. Amosi 2:4.
Na mwalimu, kitabu cha Biblia Amosi 2:4 inasema, haya ndiyo asemayo Bwana
Hayo ndiyo Mungu ndiyo anazungumza kuhusu hao Israeli. Anasemaje?
Kwa makosa matatu ya Yuda.
Unaona makosa ya Yuda, nyumba ambayo amezaliwa Yesu, yani makosa ya Wayahudi gani?
Naam, kwa manne
Naam, ndiyo
sitaizuia adhabu yake isimpate,
Kwanza Mungu anasema adhabu yake haizuii, sharti hawa Banu Israeli wataipata. Kwa nini? Twende.
Kwa sababu
Kwa sababu
wameikataa sheria ya Bwana,
yana kwanza wamelaaniwa kwa kuikataa sheria ya Mungu. Hii ndiyo imewaingiza katika laana. Ndio Allah akasema luina Banu Israil ala lisani Daud wa Isa bin Maryam dhalika bima asau wa kanu yahtadun. Hiyo ni kwa sababu waliasi na wakapindukia mipaka. Twende.
Wala wala hawakuzishika Amri zake.
Wala ndio nini? Walikataa amri za Mungu, wakaambiwa shikeni Sabato, wakafanya kazi siku ya Sabato. Mungu kawalaani. Wakaambiwa msile nguruwe, wakala nguruwe, Mungu kawalaani. Wakaambiwa shikeni Taurati, wakakataa kushika Taurati, Mungu akawalaani. Twende.
Na maneno yao.
Nenda 4.
Na ngapi? 4?
4, hiyo hiyo tu 4.
Niko hapo mwalimu.
Endelea.
Na maneno yao
Na maneno ya hao Banu Israeli walikuwa waongo sana.
ya uongo
Kwanza wanazulia manabii uongo, ndiyo maana wakalaaniwa. Twende.
Yamewakosesha
Wao, hiyo uongo wao imewakosesha nini?
Ambayo baba zao
Unaona, baba za hao Banu Israeli, sikilizeni tabia mbaya yao. Baba zao walifanyaje?
Walioyafuata.
Unaona, walifanya yale baba zao waliyafuata. Gani? Twende.
6 mwalimu. Hayo ndiyo asemayo Bwana.
Mungu anasema hivyo. Kwa nini?
Kwa makosa matatu ya Israeli,
Makosa tatu ya Banu Israeli. Twende.
Naam, kwa manne,
Naam, kwa manne,
kwa manne sitaizuia adhabu Sitaizuia adhabu yake isimpate, kwa sababu wamewauza
ndiyo, ndiyo, Wamewauza.
wenye haki kwa fedha
Unaona, wakiona huyu ni mwenye haki wanamuuza kwa fedha. Mfano mzuri tu, nani alikuwa anaitwa? Yuda Iskariote. Alipomwona Yesu ni mtu wa haki, alienda akamuuza Yesu kwa Pilato kwa shilingi 30 peke yake, 30 bob. Ndiyo tabia zao, ndio maana wao wamelaaniwa. Sasa Mungu anasema hawa hawatasimama mbele ya maadui zao. Twende mwalimu,
na maskini kwa jozi.
Viatu. Twende.
Inaendelea kusema saba, mwalimu, nao
Nao.
hatuetwae.
Haya, achia hapo. Kwa hiyo walikuwa na makosa mengi. Sasa wewe kuja kutuhubiria ati Waisraeli wamefadhilishwa, eti sijui wamebarikiwa, hiyo ni ndoto ya mchana. Unaota tu, najua hata haijaanguka. Subiri jua ianguke, halafu anza kuota kwamba Waisraeli wao wameboreshwa katika ulimwengu. Waislamu takbir! Nishafunga kazi, nishamaliza kazi, ama sijamaliza kazi? Nishamaliza. Usituhubirie kwamba Waisraeli ni bora. Waisraeli hawana lolote, wao wamelaaniwa, walikataa maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Waislamu, narudi kwenye dakika 5, halafu nirudi. Unaenda kanisa gani?
Kanisa la Yesu
Kanisa la Yesu linaitwaje?
linaitwa Yesu Kristo.
Kanisa linaitwa Yesu Kristo.
Naam.
Unajua kuna kanisa la Yesu, sawa? Bi maana Yesu kuna kanisa alikuwa anaenda na kuna kanisa ambayo inaita Yesu Kristo.
Mm. Mm-hmm.
Sasa sijui ni gani
Naenda kanisa la Yesu Kristo, namna ambavyo nimekuelezea, si umeuliza?
Yesu, lakini alikuwa aendi kanisani.
Okay, mimi kulingana na mimi niko na swali kwako.
Uko na swali vizuri, lakini Yesu alikuwa aendi kanisani. Sawa? Haya, uliza swali.
Ni sawa kulingana na wewe, ni sawa
Ah, sio mimi, maandiko.
kulingana na maandiko.
Maandiko Yesu wacha kwenda hata kuchungulia kanisa, hata si hivyo, hata kupita tu. Mfano kanisa iko pale, akapita kwa compound akaambia habari zenyu kule, hakuwahi fanya kitu kama hiyo.
Ni sawa, ni sawa mwalimu.
Haya, swali lako basi, tuache hiyo.
Kwangu mimi niko na swali na swali langu ni hivi.
Ndio.
Kulingana na mujibu wa Waislamu ama kwa mujibu wa Qur'ani, Waislamu wanaamini ya kwamba Yesu hakukufa.
Ndio.
Kwa hivyo ningependa unisomee hiyo haya ambayo inasema ya kwamba Yesu hakukufa
Aya inasema Yesu hakukufa.
kulingana na Qur'ani.
Haya. Mwalimu, soma hii Nasr Khamis 3:55.
Naam mwalimu, 3:55 mwalimu inasema
Hiyo.
3:55 inasema hivi mwalimu,
3:55 kwa hiyo Nasr Khamis.
inasema mwalimu, audhu billahi minash shaitani rajim, na vitimbi vya Allah mtukufu kwao ni pale
Naam. Na vitimbi vya Allah kwa nani? Pale Mwenyezi Mungu aliposema,
aliposema Allah mtukufu
pale aliposema Allah mtukufu alimwambia Yesu akiwa hai.
kumwambia Isa,
Maneno haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Yesu alipokuwa hai, anamwambiaje?
mimi nitakutwaa
Mimi nitakutwaa
kutoka kwenye ardhi
bila ya
bila ya kupatikana na baya lolote,
na nini nini. Mungu alimwambia Yesu, mimi nitakutoa kwa hii ardhi bila ya kupatikana na baya lolote, yaani ovu hata kidogo ling'aa hakuna. Akakutoa katika ardhi na atampeleka kwake. Twende, nitakuinua mpaka kwangu kwa mwili wako na nini.
nitakuinua mpaka kwangu kwa mwili wako na roho yako.
Unaona, bimaana atamuinua akiwa hai.
Akiwa kamili, yani akiwa na roho na akiwa na mwili, Mungu atamnyanyua hivyo hivyo bila baya mpaka kwake, na ndiyo vile alifanyika. Ndiyo imani yetu. Haya, mpe ngoja kidogo, naashiriwa hapa na mwenyekiti kwamba muda umeisha, tunaenda kusali sasa. Mungu akijalia, kesho swali hili hili hili, njoo mapema, halafu tuanze na swali hili. Waislam, subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mkutano.